Bwana, kama unavyoona bwana, hapa leo tuko na mashabiki kindakindaki wa klabu ya Azam Sports, matajiri ya jiji la Dar es Salaam, wanalambalamba. Tuko nao hapa leo Meridian, kama unavyoiona ni pikipiki ambayo ni ya shabiki kindakindaki, mwenyewe anapenda kujiita bosi mchezaji. Kama unavyomuona huyu hapa, njoo bosi mchezaji, kapoa kabisa, unamuona yani ukimuona unaona yeye upande mchezaji upande bosi, si unaona mwenyewe balaa hilo.
Azam, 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 Azam. Oyo! Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Twende tena ya mwisho hiyo.
Azam, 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 Azam. Oyo! Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
You already know, ndivyo ilivyo. Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Okay. Sasa hapa tunabidi tuambiane kidogo. Tumeshazungumza kidogo kuhusiana na timu na nini. Nataka tuongee sasa kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Azam na kocha Yusuf Dabo. Kuna vitu ambavyo vinaendelea na kocha mwingine Feri. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwamba mwalimu Feri na mwalimu Dabo haifahamiki mpaka sasa hivi ni nani ni kocha mkuu wa klabu ya Azam. Ni swala ambalo sintofahamu. Bosi mchezaji, unaweza ukatutatulia hili maana huku tunaambiwa kocha mkuu Dabo, na hata wewe mwenyewe umetueleza kocha Dabo, bwana mzee wa majogoo Dabo, lakini kocha bora wa mwezi uliopita Novemba amepewa bwana Feri. Hii imekaaje?
Kwanza hiyo inaonyesha kwamba Azam FC ni kwamba tuko na vitu vilivyokuwa bora zaidi. Ukimwona aliyekuwa ambaye sasa ilipaswa awe I mean assistant coach ambaye ni Bruno Ferri, ndio mnaambiwa TFF wao wameamua kumtambua kama kocha mkuu. Kwa hiyo ni kwamba Azam FC tunamtambua Dabo kama kwa head coach, but TFF wao wameona kwamba it's better kwamba head coach akawe nani? Akawe Bruno Ferri. Hiyo ni hata iliwahi kutokea last season, kwa maana last season tulikuwa na nani kocha wetu yule ambaye sasa yuko KMC, ya mwalimu.
Yeah, Mwalimu.
Kuna muda alikuwa anasimama like head coach, but alikuwa ni assistant coach. Kwa hiyo hivyo vitu inabidi vyote vifahamike kwamba yote yote ni kutokana kwamba Azam FC tuko na vitu ambavyo viko bora zaidi. Kumbuka Azam FC sabu, yani tuna sabu hadi za makocha. Tuna sabu hadi za makocha. Yani leo tunaweza kuamua Bruno Ferri ndio head coach au Dabo ndio head coach. Sisi tuna uamuzi wetu sisi wenyewe. Yes.
Nini hii inaonyesha kwamba nyinyi mna quality kila sehemu.
Yani ki Azam FC timu bora, bidhaa bora.
Bidhaa bora. Kuna wapinzani wenu ambao mmoja mmeshacheza naye, mwingine hamjacheza naye.
Yes.
Klabu ya Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa wanaonekana msimu huu wanachechemea. Nyinyi kama Azam hamkufanikiwa kwenda mbele zaidi, lakini sasa hivi mnaonekana mnafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC. Nini ambacho unaweza kuwaambia Simba au mashabiki wa Simba na Yanga, na nyinyi nini ambacho mnajifunza kutoka kwa ambacho wanapitia wenzenu ili kwenda kukisahihisha kuelekea msimu ujao ambao nyinyi mnaamini mtaweza kuwa mabingwa wa NBC na kwenda kuiwakilisha nchi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwanza sio imani, sio imani tu, ni kwamba performance inaongea. Azam FC ndio timu ambayo iko na quality, ndio timu yenye kuwa na sabu muda wote, sabu muda wote, unaweza kumtoa mchezaji yoyote akaingia mwingine akakupa matokeo akaperform kwa kiwango kikubwa. Azam FC tunajifunza, tunaona wao wanachofanya, sisi tunaamini kwamba aibu ambao wao wanapata wanaita kwa taifa, sisi Azam FC tunaenda tutaiziba. Tumesafari sana kufanya vizuri kwenye nani michuano ya kimataifa, but next season Azam FC tumejipanga. That's why tunataka twende club bingwa, tukafanye vizuri club bingwa, tukawaonyeshe kwamba nusu finali wanafika fikaje katika misimu ya hivi karibuni. Tena club bingwa tunataka tukawaonyeshe sisi.
Nyinyi mipango yenu sio midogo, nyinyi mnataka kwenda nusu finali.
No, no. Azam FC tunataka katika msimu wa kwanza tunaoshiriki club bingwa, mipango yako yetu ya kwanza isiwe tu kufika makundi wala kufika robo finali, tunataka iwe nusu finali. Msimu wa 2024-25 Azam FC malengo yetu ni kufika nusu finali ya klabu bingwa.
Nini ambacho kinakupeni kiburi kiasi hichi?
Quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji ndio inanipa kiburi mimi kuvimba. Natembea kwa kujiamini Azam FC kutokana na quality ya wachezaji niliokuwa nao. Quality ya wachezaji pekee ndio inaniambia kwamba Azam FC msimu ujao, yani tukikosa klabu bingwa Nusu finali uhakika.
Bwana, Simba, nimesikia msemaji wenu jana nafikiri ama juzi alizungumza kwamba wekundu wa Msimbazi waliahirisha mechi yenu, mechi dhidi yenu kwa kuogopa kipigo cha goli 5. Yaani hii 5G ambayo inatembea, Simba waliona kwamba inaweza ikatembea na upande wao. Wewe unazungumzaje mzee wa majogoo?
Kwanza siku ambayo TFF wameahirisha mechi, wamesema wamesogeza mbele baina yetu sisi na Simba, kiukweli nililia na sikulala usingizi kwa sababu zile goli 5 alizofungwa na Yanga, sawa eh? Tulijua kabisa kwa quality ya Azam FC na wachezaji wale, basi Simba tungeenda kumpiga goli 6 kwa sababu alikuwa na kiwewe. Sasa wametufukuzia ndege wetu, kwa kweli niliumia sana.
Nyinyi mlitaka kuleta mnara mwingine, yani kutoka 5G nyinyi muipe Simba 6G.
Yaani sisi tulitaka tumpige Simba goli 6. Sasa TFF baada ya kuliona hilo wakasema hapana, watakuja kutibua hali ya hewa, kwa hiyo bora tuipeleke mbele hiyo mechi.
Ndio.
Niliumia sana kwa kweli.
Kumekuwa na scenario pia ya waamuzi kuonekana kwamba kuna namna fulani wanaikandamiza Azam. Especially jana kuna faulu alichezewa mchezaji wa Azam kwenye eneo la hatari na refa hakufunika tuta. Hii kwenu kama mashabiki wa Azam na ni matukio ambayo yamekuwa ya kujirudia. Nyinyi mnaongea nini kwa bodi ya ligi ama kwa umoja wa marefa au mnawatahadharisha nini TFF?
Sisi kama mashabiki wa Azam kwanza tunaumia sana sisi timu yetu pale marefari wanapotunyima haki uwanjani. Kikweli wachezaji wanajituma, wanafanya haki zao za msingi, lakini mwisho wa siku refari anakuja kutoa maamuzi ambayo yeye kiushabiki wake labda binadamu, pia refari naye pia binadamu. Sasa sijui kwamba amesahau au amekosea au hajui au haoni, kwa sababu jana ilikuwa penalty clear kabisa. Kachezewa mchezaji wetu clear kabisa penalty, lakini refari alikwambia mwisho wa mchezo alienda kuulizwa akasema alikuwa haoni. Sasa sielewi yule penalty na yeye alikuwa karibu, ule mpira na yeye alikuwa karibu naye. Alisema haoni, lakini mwisho wa siku tumeshinda 2-1, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona, lakini tunaumia kikweli.
Hamuoni kwamba hii inaweza kuwa sababu ya kukwamisha nyinyi kwenda kutimiza ndoto yenu ya muda mrefu? Nafikiri ni miaka 10 sasa hivi hamjafanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu. Hii haiwezi kuwa tatizo kwenda kukwamisha ndoto yenu ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC msimu huu?
Hiyo sisi hatuwezi kuikomesha. Labda mimi kwa maoni yangu mimi, wachezaji wacheze mpira wafunge magoli. Sasa pale marefari wanapokataa magoli ambayo yanafungwa, au sio, wataona aibu wenyewe. Kila mtu ataona kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Kama wachezaji wanafunga magoli, refa anakataa, mwisho wa siku TFF wataona udhaifu uko wapi. Labda kikubwa tu TFF waambie marefa hao wachezeshe mpira wake wa kila timu, Yanga, Simba, Singida, Azam na timu zingine zote zina haki. Ndio maana zimesajiliwa na TFF na mpira wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo kama timu zote kama zimesajiliwa na Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kama TFF kama vile ni baba wetu, umeelewa? Basi ziziangalie timu zingine katika haki kwenye kuchezesha mpira, waangalie marefari. Kwa hiyo sisi Azam FC tuna lengo letu na jambo letu la kuchukua ubingwa mwaka huu. Hizo timu zingine Simba na Yanga mwaka huu
Liwalo na liwe, yani vyovyote vile, refa asiweke penati, refa afanye nini, Azam FC msimu huu wanataka ubingwa.
tuna jambo letu, tunataka ubingwa.
Bwana, hao tulikuwa nao hapa ni mashabiki wa klabu ya Azam FC ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakionyesha support wa klabu ya Azam FC kwa kiwango kikubwa sana. Tumezungumza nao leo hapa na kuonyesha nia yao ama dhamira yao kwamba msimu huu ni wanaotaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC, afe beki afe kipa. Ulikuwa na mimi Ali Mohamed wa Meridian Sports. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Abi Conscious Abubakar Kulindwa. Unaweza kutufuata pale YouTube, Meridian Sports, Instagram, Facebook and Twitter as a Meridian Sports TZ. Asante sana.